Haya jamani, karibuni karibuni. Haya sasa leo hii bana, bibie Fei anamletea huyu makabrasha bibie Ali akumwambia kwamba sasa nataka huyu mjamzito nimfikishie aliyekuwepo nao basi. Lakini bibie Ali anamwambia haya, hiyo haitowezekana, sitakuruhusu hata kidogo eh. Wewe ulikuwa ni kijakazi hapa kwetu. Anambia hiyo sasa haijali. Hasa kati endelea kutupiana maneno bana, Jawadi alikuwa anakuja pale kuwasikiliza. Jawadi kufika tu akawasikia kila kitu wanachoongelea. Ila bibie akamwambia unamuona Jawadi amefika. Jawadi taratibu akana kuja pale sebuleni akamwambia haya, nini kinaendelea? Bibie kuna vile kwanza akatoa macho. Huu naye Alia akabidi amshangae, akamwambia haya, niambie ni nini kinachoendelea hapa eh? Sababu nimesikia toka kule mnazozana ni ambia hakuna chochote kinachoendelea. Kwanza huyu atakuwa apumzike hapa, akae chini avute pumzi eh? Si ndio Jai Fei? Ila Fei akajaribu kujizungumza, sikilizeni nyinyi, msinione mimi ni bwege, nimewasikia kila kitu. Fei akana mwangalia shoga mtu ni jinsi gani atakavyokomboa hilo jahazi, ila mshikaji Jawadi anazidi kuwashia moto, ambia sikilizeni, nimesikia kila kitu, msinione mimi taira. Haya, huku nayo Basila kana kuja, ambia nitahakikisha mrembo wangu namtunza. Hasa kazini, ambia sikiliza, nimesikia kwamba una mimba miezi 4. Ambia ni mimba miezi 4? Ambia ndio, lakini hiyo mimba haikuhusu. Tafadhali naomba uondoke. Ambia siwezi kuondoka mpaka uniambie. Sikiliza, hii mimba sio ya kwako. Mshikaji akamvuta leo. Ambia niambie hiyo mimba ni ya nani? Kufika hivi na huyu bibi bwana Basila akashuhudia ile jambo, akamvuta mshikaji huyu Jawadi pembeni, anambia wewe, unafanya nini hapa eh? Unataka kufanya nini mke wangu? Anambia sikiliza wewe Basila, huyu mwanamke ulikuwepo naye anataka kukudanganya, anataka kuambia kwamba hii mimba ni ya kwako, lakini hiyo mimba haijulikani ni ya nani. Mwamba akamtwika ngumi kwanza kula deki. Jambo lile liliwashangaza watu wote pale, naye Basila akamtolea macho. Kila mtu alishangaa na jambo alilofanya Basila. Ila Basila akamwambia sikiliza, huna chochote na kuomba kaa mbali na mke wangu, mtoto wangu na mimi mwenyewe, toka kabisa Jihadi katika maisha yetu.